Kwenye ibada hii, somo letu mifano ya matukio yanayoashiria Yesu anarudi. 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 Bwana Yesu asifiwe. Yesu anarudi. Kwa nini tunasema Yesu anarudi? Hatusemi Yesu anakuja. Amen. Kurudi maana yake kwamba ni tukio linaloashiria uwepo wa mtu kwanza. Amen. Alafu akatoweka, akaonekana tena. Au uwepo wa kitu kilichokuwepo, ujio wake tena, au ujio wa kitu au wa mtu au wa jambo ambalo lilikuwepo likaondoka, sasa linakuja tena. Kwa Yesu kurudi manake alishakuwapo hapa duniani miaka mingi iliyopita, 2000 iliyopita. Amen. Akaondoka, akakaa kwetu kwanza, akafanya kazi hapa duniani, akaishi hapa duniani. Yeye ni Mungu kwa asili na pia ni Mungu halisi. Akavaa mwili. Amen. Akafanyika mwili. Ninapenda sana haya maneno. Sio alifanywa mwili. Biblia inasema akafanyika mwili. Sema akafanyika mwili. Alafu akakaa kwetu wapi duniani? Alikaa kama wewe. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa mujibu wa watu wa watafiti wanasema Yesu alikuwa ni wa kawaida sana machoni pa watu. Alikuwa wa kawaida sana. Hakuwa mnene. Alikuwa ni mtu mwembamba. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa mwembamba na mwili wa kawaida sana. Kwa nini akawa maskini angali tajiri? Akawa wa kawaida ili hata mtu wa kawaida amjilie. Na ndio maana leo kanisani tuko watu wa jamii zote. Kwa nini? Kwa sababu Yesu ni wa wote. Kuonana na rais unatakiwa uwe na sifa fulani. Kuonana na mfanyabiashara unatakiwa uwe na sifa fulani. Kupata ajira unatakiwa uwe na sifa fulani. Lakini kumpata Yesu hakuna kigezo kikubwa, ni kuamini tu. Kila aliye na imani anaweza kumpata Yesu. Na imani hainunuliwi dukani, na imani haipatikani kwa matajiri, na imani haipatikani kwa wasomi. Imani inapatikana ndani yako wewe. Maadamu ukiamua kumwamini Yesu, yeye anapatikana. Nataka nikwambie, viumbe vyote ili kuvikaribia vina masharti magumu. Bwana Yesu asifiwe. Masharti magumu. Lakini yuko huyu Yesu ambaye ni Mungu akafanyika mwili ili awe kama wewe, akaishi maisha ya kawaida kama wewe, alikula kama wewe, alivaa nguo kama wewe, alitembea kwa miguu kama wewe. Kuna wakati alipanda punda kama watu wanaopanda magari. Kwa nini? Kwa sababu ili awapate wote. Kuna wakati alikuwa kama maskini ili awapate maskini. Kuna wakati alikuwa tajiri ili awapate matajiri. Na utajiri wake anaudhihirisha kwamba anamwambia Petro, Nenda ziwani kavua samaki, na yule samaki watakaibuka wa kwanza ana shekeli, manake ana fedha. Kwa lugha nyingine, alikuwa mtu anaonesha yeye ni mtu wa biashara ili aweze kuwapata wafanyabiashara. Kuna wakati alilipa kodi ili awapate walipa kodi. Kuna wakati alifanyika mwenye dhambi ili awapate wenye dhambi. Kuna wakati alikana watoza ushuru ili awapate watoza ushuru. Yesu sio special kama wahubiri wa leo. Yesu sio special kama maaskofu wa leo. Yesu hakuwa special, alikuwa wa kawaida, na ndio maana watu waligusa mavazi yake. Nataka nikwambie kwa nini alikuwa wa kawaida, ili akupate wewe na mimi, ili atakapokuja aje atunyakue pamoja naye, tukakae kwenye utajiri wake, tukakae kwenye utukufu wake. Na hii ndio thamani ya ibada na kanisa. Nataka nikwambie, Yesu anarudi. Hatusali ili tuzikane, kwa sababu wako wanaojua kuzika. Hatusali ili tuzikane, hatusali ili tufungishwe ndoa. Wako wanaojua kufungisha ndoa, hadi mwenyewe unasema kabisa hii ndoa sidhani kama itavunjika. Lakini tuko hapa kwenye hii madhabahu si kwa mashauri ya wanadamu. Tuko hapa leo kwa sababu tunamtaka Mungu aitwaye Yesu Kristo atupe Roho yake Mtakatifu ili tuishi maisha matakatifu. Atakapokuja huyo Roho atunyakue pamoja naye. Hatuko hapa ili tuponye magonjwa. Tuko hapa kumtafuta Yesu, na huyu Yesu ukimtafuta atakuponya ukimwi, atakuponya kansa, ili uwe na afya njema, ili uwe na nguvu. Ataponya uchumi, ili uwe na uchumi mzuri. Unapomwabudu, umwabudu katika roho na kweli. Mwambie jirani, Yesu anarudi. Tunamhitaji Yesu. Yesu anarudi, sio siasa. Yesu anarudi. Yesu anarudi. Mwambie jirani, Yesu anarudi. Anakuja kuchukua tulio wake. Yesu anarudi mara ya pili. Bwana Yesu asifiwe. Nitakupitisha kwenye mifano ya Agano la Kale, matukio yanayoashiria Yesu anarudi. Bwana Yesu asifiwe. Kisoma kitabu cha Mathayo sura ile ya 24 mstari wa 3 hadi wa 14. Mathayo sura ya 24 mstari ule wa 3 hadi wa 14. Mathayo Mtakatifu, kama umepapata chapter unaweza kusoma.
Neno la Mungu linasema
Ndio.
Mathayo 24 mstari wa 3, hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Mizeituni, wanafunzi wake wakamwendea kwa faragha wakisema, tuambie, mambo hayo yatakuwa lini?
Ndio. Ndio. Ehe. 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 Ndio.
Nayo ni nini dalili ya kuja kwako na ya mwisho wa dunia?
Ehe. Ndio.
Mstari wa 4, Yesu akajibu akawaambia, angalieni mtu asiwadanganye, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema, mimi ni Kristo, nao watadanganya wengi.
Ndio. Mhm. Ehe. Mhm. Ndio. Mhm. Ehe. Ndio.
Mstari wa 6, nanyi mtasikia habari za vita na matetesi ya vita.
Ehe. Ndio.
Angalieni
Mhm. Tishwe.
msisitishwe, maana hayo hayana budi kutukia, lakini ule mwisho bado.
Ehe. Ehe. Ndio.
Kwa maana taifa litaondoka kupigana na taifa, na ufalme kupigana na ufalme.
Ndio. Ndio.
Kutakuwa na njaa na matetemeko ya nchi mahali mahali mahali.
Ndio. Ndio.
Mstari wa 8, hayo yote ndiyo mwanzo wa utungu.
Ehe. Ehe.
Mstari wa 9, wakati huo watawasaliti ninyi mpate dhiki, nao watawaua, nanyi mtakuwa watu wa kuchukiwa na mataifa kwa ajili ya jina langu.
Ehe. Mhm. Ndio. Ehe. Ndio.
Mstari wa 10.
Ehe.
Ndipo wengi watakapojikwaa, nao watasalitiana na kuchukiana, na manabii wengi wa uongo watatokea na kudanganya wengi.
Ehe. Ndio. Ehe. Ehe. Ndio.
Na kwa sababu ya kuongezeka maasi, upendo wengi utapoa.
Ehe. Ndio.
Lakini mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka.
Ehe. Ndio.
Tena habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote kuwa ushuhuda wa mataifa yote.
Ndio. Ehe. Ehe.
Hapo ndipo ule mwisho utakapokuja.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, sante Bwana, ninakuhitaji Mungu wetu, nakuhitaji Roho Mtakatifu, saidie ili Mungu useme na kanisa lako, useme na sisi, useme na Tanzania, useme na ulimwengu wote. Bwana Yesu, ukajaze ile neema yako ya kutosha na kila mmoja apate kuelewa katika jina la Yesu. Amen. Sema amina yenye nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu ilifikia mahali akakaa na wanafunzi wake kwenye mlima wa Mzeituni. Bwana Yesu asifiwe. Hao wanafunzi waliuliza swali la msingi sana ambalo majibu yake si tu kwa kuwasaidia wao, yapo kwa ajili ya kutusaidia sisi. Bwana Yesu asifiwe. Akawauliza, tuambie nini maana ya mambo haya na nini dalili ya kuja kwako? Dalili ya kuja kwako, vitu ambavyo vitaashiria kwamba Yesu unarudi. Amen. Amen. Vitu ambavyo vitaashiria Yesu unarudi ni mambo gani? Yesu anaanza kufunguka, anaanza Kristo. Kwa hiyo tukio mojawapo, watatokea watu watasema wao ni Yesu Kristo. Jamani, wapo hawapo? Wapo hawapo? Lakini sio hivyo tu, anasema nao watadanganya wengi, na ni kweli wanadanganya, uongo kweli. Lakini jambo jingine anasema nanyi mtasikia habari za vita na tetesi za vita. Anasema nanyi mtasikia. Jamani, vita vipo havipo? Hadi saa hizi kuna mataifa yako vitani, taifa la Israel na Iran, pia taifa la Israel na Palestina, lakini pia Urusi na Ukraine. Na tutasikia tetesi za vita na tutasikia vita. Yaani kutakuwa na vita na kutakuwa na tetesi za nini? Za vita. Tetesi za vita manake ni dalili ya vita. Yaani watu watafikia hatua watachoka, watakuwa wanatamani kupigana. Yaani watatamani kupigana, wanatamani kupigana. Nataka nikwambie hiyo hali ipo hata hapa Tanzania, watu wanayo ndani, wana uchungu huko ndani. Kwa hiyo wanatamani kama kupigana, wanatamani. Nilikuwa nasikia mtu mmoja anasema, kasikia mtu mmoja anamwambia, yani ninatamani kama nipite nitukane, yani au nimpige mtu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Ndani kuna tetesi, watu wanatamani kupigana. Kwa hiyo unakuta taifa na taifa wanapigana vita. Vita vinapoongezeka haimaanishi mwisho wa dunia umekaribia. Hiyo ndio dalili mojawapo ya Yesu kuja, na hiyo ndio alam. Alam manake inatupa tahadhari kwamba kanisa tuwe tayari, wakati wowote mwenye kanisa anakuja kuchukua walio wa kwake. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kanisa ndio chombo pekee kinachoweza kukusaidia kumwona Bwana.
Amen.
Ndio chombo, ndio safina. Na sio tu kila kanisa, lile lenye wokovu. Ndio maana walipo wawili watatu kwa jina langu nami ni katikati yao. Kuna kikundi cha watu wanaoingia kanisani kuingia kusali. Kuna watu ambao wameamua kumwabudu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sijui unanielewa? Ndio maana kuna kikundi cha dini Yao yaandikwa kwenye dini, yawepo kwenye orodha ya wanadini bora. Lakini nataka nikwambie, kama uko kwenye hii kanisa na kama unanisikia, siku hizi ni siku za mwisho. Uyaonayo hayo yote ni dalili ya kwamba Yesu anarudi. Na tuyaonayo hayo, hakikisha jina lako limeandikwa kwenye kitabu cha uzima, full stop. Nasikia hapo bado hamjanielewa. Kuna vitabu vingi vinavyoandika majina ya watu, lakini kwa hatua tuliyofikia, kuna watu tulijiandikisha shuleni tukapita, lakini hatua iliyobakia, hakikisha jina lako linaandikwa kwenye kitabu cha uzima peke yake. Maana hata kama nitakufukuza kanisani sawa, lakini kama jina lako limeandikwa kwenye kitabu cha uzima, uko salama. Uko salama. Bora utengwe na ukoo kwa sababu ya Yesu. Bora utengwe, lakini usikubali kutengwa na Yesu. Ni siku za hatari. Watoto mnanisikia? Sio wakati wa kuleta utani, sio wakati wa kuleta mzaha. Ni wakati wa kutembea na Yesu. Ni wakati wa kutembea na Yesu. Narudia, ni wakati wa kutembea na Yesu. Kila unapokwenda hakikisha una Yesu. Kila unapokuwa hakikisha una Yesu. Kila unachofanya hakikisha unafanya na Yesu. Unaposafiri, safiri na Yesu. Unapolima, lima na Yesu. Unapoomba, omba na Yesu. Unapoabudu, abudu na Yesu. Sema amina. Sema amina. Sema amina. Alafu sikia. Anasema angalieni, msitishwe. Maana yake tusiogope. Unaposikia watu wanapigana, hata kuogopa. Unachotakiwa kuhakiki ndani ya moyo wako. Nini unatakiwa ufanye? Nini unatakiwa ufanye? Kuna andiko la dharura nataka usome. Waefeso 5 sura ya 10. Waefeso 5 sura ya 10, haraka haraka. Nini unachotakiwa kufanya unapoyaona haya? Nini unatakiwa kufanya? Nini unatakiwa kufanya? Waefeso 5 mstari wa 10, soma.
Neno la Mungu linasema, mkihakiki ni nini mpendezayo Bwana.
Ndio. Mkihakiki ni nini au yapi yanayopendeza Bwana? Maana yake nini? Tunapoona tetesi za vita, tunapoona hizi dalili, tunapoona mapigano, hatutakiwi kuogopa vita. Tunachotakiwa kuogopa kwenda jehanamu. Hutakiwi kuogopa. Sijasikia sauti sema hutakiwi kuogopa. Unatakiwa kuhakiki yapi yanayompendeza Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Pia Biblia inasema kwa sababu ya kuongezeka maasi, kwa sababu ya kuongezeka maasi, upendo wa wengi utapoa. Kwa sababu ya kuongezeka nini? Maasi. Maasi ni nini? Uasi ni nini? Uasi ni dhambi. Dhambi ni uasi. Uasi ni dhambi. Dhambi ni uasi. Ukisoma kitabu, nafikiri kitabu cha waraka wa Yohana, waraka Yohana wa kwanza sura ile ya 3 mstari wa 4. Waraka wa kwanza Yohana sura ya 3 mstari wa 4. Biblia inasema hivi: kila atendaye dhambi afanya uasi, kwa kuwa dhambi ni uasi. Kila atendaye dhambi afanya nini? Uasi. Kwa lugha nyingine, kwa sababu ya kuongezeka kwa dhambi, upendo wa wengi.
Nataka nirejee baadhi ya matukio ili Yesu aje. Biblia inasema sharti injili uhubiriwe ulimwenguni mwote, ili kusiwe na lawama kwamba sikusikia, kwamba sikujua mimi, kwamba Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tuko hapa kina Kristo kutengeneza ushahidi. Ukisema mimi Bwana sikusikia, Mungu atakwambia unakumbuka ibada ya tarehe fulani, mwezi fulani, sehemu fulani. Yote anapita. Awe rais anapita, awe mbunge anapita, awe tajiri anapita. Mwenye hii nchi ni Mungu peke yake, na yeye ndo anajua mwisho wake. Yaani nakwambia hivi, hata watu waijenge kwa kusuka nondo na chuma na marumaru na vitu vigumu, yuko Mungu atakayeifumua hii dunia kwa dakika 3. Kwa sababu ya kuongezeka maasi, upendo wengi utapoa. Maana upendo wa namna gani? Ukisoma Biblia inasema hivi, tazameni ni pendo la namna gani alilotupa Baba tuitwe wana wa Mungu. Tazameni ni pendo la namna gani. Kwa hiyo pendo la kumpenda Mungu linapungua. Amen. Watu saizi wamechoka. Wamechoka kumsubiri Yesu. Wamechoka kuabudu. Wamechoka kumwamini Yesu. Wamechoka. Kwa nini wamechoka? Kwa sababu wamegeuza tumaini lao kwenye dunia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na nani nikwambie hivi, hata uwe trillionaire hapa duniani ukawekeza vitu vingi, lakini kama saa yako ya kufa kama ni wiki ijayo, ni wiki ijayo tu. Ngeukie jirani yako mwambie hivi, Mungu akiamua uondoke utaondoka tu. Kwa nini? Nataka nikwambie kuna wakati unaweza ukamsikiliza mtu anaongea unaona amejaa kiburi. Yaani utafikiri ana mkataba na hii dunia kwamba ewe dunia utanitunza na kunilinda milele. Amen. Kuna watu wamejaa viburi ni kwa sababu ya pesa. Kuna watu wamejaa viburi kwa sababu ya nafasi. Kuna watu wana viburi kwa sababu wana afya. Wapendwa, jamani, wangapi mmewahi kuumwa hapa hali mbaya hadi ukasema kabisa hapa nakufa? Nyosha mkono. Hebu msimame juu kwa. Yaani uliwahi kuumwa, simama juu. Yaani simama juu kwa. Ukawahi kuumwa hadi ukatamani uanze kuandika wosia wa kuaga. Mbona msimame? Mmewahi kuumwa? Ehe. Hebu mnisaidie Maika. Wakati unaumwa vipi uliona tumaini la kuendelea kuishi?
Hapana. Hapana.
Uliona tumaini la kuendelea kuishi?
Hapana.
Vipi wakati wa mtu akakupa hela inakuwa tamu?
Hapana.
Wakakuchinjia kuku, vipi inakuwa tamu?
Hapana. Hauli.
Tukikuletea upande na ndege itakuwa tamu?
Hamna.
Hapana. Kinachofanya watu wana kiburi ni kiburi cha uzima, kwa sababu wana afya leo, lakini iko siku mwenye huo mwili akiamua kuubongonyoa sekunde tu haupo.
Amina.
Haupo. Eti Mama Jumanne unasema tulikuwa tunapita huko na Mama Jumanne ananiambia, baba mchungaji, umeona haya makaburi ndio wanatuzikaga waganga. Kaishazikwa kaburini. Walimkatia tamaa ya kwamba atakufa. Kuna mzee mmoja aliwahi kuja hapa akasema hivi, wewe ndio mchungaji? Nikamwambia ninamfahamu Mama Jumanne, mimi nilijua anakufa. Kwa kuna watu tayari wameshaandaa kukushika, lakini nani aletaye uzima? Uzima wa kweli ni Yesu. Hata kama watu wamekukatia tamaa, ukimpata Yesu umepata vyote.
Hapana, Nashukuru. Nilitamani wasikie kwamba kumbe hivi vitu havinogi. Ukiona vitu vinanoga ni kwa sababu una afya.
Amina.
Amen.
Ngoja nikwambie. Hebu kaa chini. Nataka nikwambie. Hivi unajua utamu wa kuku unatokana na nini?
Uzima.
Uzima. Uzima wa nini?
Afya ya mwili, ya mwili,
Afya gani? Ya mwili gani? Mwili ni mkubwa.
nafsi, roho.
Utamu wa kuku unategemea na uzima wa ulimi wako.
Wa ulimi.
Huo ulimi ukifa ganzi, hata wakulishe kuku inakuwa ya kawaida. Unajua utamu wa masikio ni kwa sababu yanasikia. Kama hayasikii hii dunia unaiona, kama uko peke yako tu. Watu wanakupiga makofi, baba fulani, mama fulani. Wewe unaenda tu unajiona hapo polini niko peke yangu. Kumbe kuna kundi kubwa, watu wanakuita. Sio unanielewa? Utamu wa mdomo na uzuri wa mdomo ni meno. Subiri meno yang'oke. Kwa hiyo Mungu akiamua kutubadilishia tusiwe watu wa heshima tena, anaweza.
Amen.
Dakika chache. Lakini kinachofanya watu wanamkataa Yesu ni nini? Ni kiburi cha uzima. Akivaa nguo inakaa vizuri, akila chakula anashiba, akionja kuku anaona ladha ya kuku, akifanya hivi anasikia raha, akiangalia pembeni kwa sababu ana macho. Unajua hata utamu wa vitu vizuri ni kwa sababu unaona. Akiangalia hivi anaona vitu vya kifahari vimemzunguka, akiona hivi anaona watu wanamfuata, akiona hivi watu wanamsifia. Kila mmoja anajisikia raha. Hata mimi najisikia raha unapokaa hapo kuniangalia. Najisikia raha ninaposema na watu. Maana yake usingekuwepo pangekuwa na vitu tu hapa. Ningesema haleluya, alafu niko peke yangu. Maminanda yamekaa hapa, haleluya jamani. Nakimbia naenda kubonya kinanda. Alafu nakuja kuimba hapa, maana nakuja nacheza mwenyewe. Yaani nitaonekana bonge la mweo.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana kwa kulijua hilo mimi sina muda wa kuhangaika na mavinanda, sijui nijifunze na drums, nijifunze na nini. Maana yake sasa nitakuwa na kiburi hapa kanisani. Ninasema hutaki kupiga kinanda toka, napiga mwenyewe. Hutaki kuimba toka, nitaimba mwenyewe. Nataka nikwambie tuko kufaidiana. Na kwa nini tunafaidiana? Agenda ni moja, wote Yesu atakapokuja twende naye. Hebu mwambie jirani, au uko hapa kwa sababu kuna leo ni Jumapili. Uko hapa kwa sababu unatakiwa kwenda mbinguni.
Hauko hapa kwa sababu leo Jumapili.
Mbona mwambizani?
Hawana majirani.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anasema kwa kuwa kwa sababu ya kuongezeka maasi upendo wa wengi utapoa. Nataka nikwambie, nataka niseme hiyo hoja. Hakuna mahali Mungu alifanya maamuzi magumu kwa wanadamu pasipokuwa na wingi wa dhambi. Narudia tena.
Amen.
Kila mahali ambapo Mungu aliangamiza ni kwa sababu dhambi ziliongezeka. Narudia tena. Geukie jirani yako mwambie, mpendwa, Mungu hakuua watu pasipokuwa na dhambi nyingi.
Na dhambi nyingi.
Dhambi ilipoongezeka ndipo Mungu na yeye akafanya maamuzi magumu. Ndio maana nasema mifano ya matukio ambayo yanaashiria kuja kwa Yesu. Tukiangalia mfano mmojawapo, gharika, kitabu cha Mwanzo sura ya 6 mstari wa kwanza hadi wa 18. Mstari wa kwanza hadi wa 18. Sura ya 6 mstari wa kwanza hadi wa 18. Tasoma tu mistari michache. Kitabu cha Mwanzo. Nataka tuone mfano. Je, Mungu aliua watu? Bwana Yesu asifiwe.
Walipoanza kuzidi usoni pa nchi, na wana wa kike walizaliwa kwao. Wana wa Mungu waliwaona hao binti za wanadamu ya kuwa ni wazuri, wakajitwalia wake wowote waliowachagua. Bwana akasema, roho yangu haitoshindana na mwanadamu milele. Sema, roho yangu haitoshindana na mwanadamu milele,
Roho yangu haitashindana na mwanadamu milele.
kwa kuwa yeye naye ni mwili, basi siku zake zitakuwa miaka 120. Nao Wanefili walikuwako duniani siku zile. Tena baada ya hayo, wana wa Mungu walipoingia kwa binti za wanadamu, wakazaa nao wana. Hao ndio waliokuwa watu hodari zamani, watu wenye sifa. Bwana akaona ya kuwa maovu ya wanadamu ni makubwa. Sema, Bwana akaona maovu ya wanadamu ni makubwa duniani, na kwamba kila kusudi analowaza moyoni mwake ni baya tu.
Bwana akaona
Bwana akagairi kwa kuwa amemuumba mwanadamu duniani, akahuzunika. Bwana akasema, nitamfutilia mbali mwanadamu niliyemuumba usoni pa nchi, mwanadamu na mnyama na kitambaacho na ndege wa angani, kwa maana nagairi ya kwamba nimewaumba. Lakini Nuhu akapata neema machoni pa Bwana. Sema, lakini Nuhu akapata neema machoni pa Bwana.
Lakini Nuhu akapata neema machoni pa Bwana.
Hivyo ndivyo vizazi vya Nuhu. Nuhu alikuwa mtu wa haki mkamilifu katika vizazi vyake. Nuhu alikwenda pamoja na Mungu. Nuhu akazaa wana watatu wa kiume, Shemu na Hamu na Yafet. Mungu akuangamiza wanadamu bila sababu. Tunaangalia tukio la kwanza, mfano wa kwanza, wakati wa Nuhu. Kwa nini Mungu aligarikisha wanadamu kwa maji akawaua? Ni kwa sababu Biblia inasema hivi, anasema kwa kuwa maovu yalikuwa makubwa. Sema maovu yalikuwa makubwa.
Maovu yalikuwa makubwa.
Na ndio maana ili Yesu aje, kuongezeka kwa maasi ni kichocheo cha Mungu kufanya maamuzi magumu juu ya dunia, kwa sababu pasipo maovu duniani panageuka mbinguni. Narudia tena, pasipo maovu hapa duniani panageuka mbinguni. Kwa hiyo hakutakuwa na haja ya unyakuo, hakutakuwa na haja ya kuangamiza dunia, kwa sababu watu wote ni salama. Nikupe mfano kwenye Biblia, kwenye kitabu cha Yona. Mungu anamwambia Yona, nenda Ninawi, kawaambie watu kwamba baada ya siku kadhaa nitaiangamiza hii dunia, nitaangamiza nchi yao. Yona alikataa kwa sababu aliujua moyo wa Mungu ulivyo. Akajua Mungu, watu wakitubu na kuacha nchi yao itapona. Bwana Yesu asifiwe. Mgeukie jirani yako mwambie kuongezeka kwa maasi ni kichocheo cha Yesu kuja. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo walipotubu Mungu akagairi kuwa. Maana yake nini? Nchi ilikuwa ni sehemu salama. Kwa nini Yesu anarudi? Yesu anarudi kuwachukua walio wa kwake. Na kwa nini kuwachukua walio wa kwake? Manake kuwaokoa waliookoka wasikae hapa duniani, kwa sababu duniani ni mahali hatarishi. Na ndio maana Biblia inasema maovu yaliyoongezeka, Mungu akamwona mtu mmoja anaitwa Nuhu na kizazi chake. Biblia inasema Nuhu alipata neema machoni pa Mungu. Kwa sababu gani? Yeye na nyumba yake walikuwa watu wakamilifu. Walikuwa watu wakamilifu. Manake nini? Mimi na nyumba yangu tunatakiwa kuwa wakamilifu. Mimi mchungaji wako na wewe tunatakiwa kuwa watu wakamilifu. Na ili tuwe wakamilifu, ndio maana Yesu alikuja duniani kwa ajili yetu, akafa kwa ajili yako. Kila anayemwamini yeye hawezi kupotea, bali awe na uzima. Na akatuachia ibada, na ndio maana tunakutanika kumwabudu Bwana, sio kwa shauri la wanadamu, bali kwa shauri lake, ili atakapokuja wakati maovu yameongezeka, sisi tuwe salama.
Ni kutengwa na maovu ya dunia hii. Ni kutengwa na mabaya ya dunia hii. Kwa hiyo Yesu anapokuja kutunyakua sio kwa sababu ni desturi, kusudi kubwa la Yesu kuja kutunyakua ni kututenga na dunia iliyojaa mabaya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Mimi nawaambia hata tuombaje, hata tuombaje, hata tufanyaje, tuombaje, maovu hayawezi kupungua. Narudia tena, hata tuombaje, wote tukaamua kukaa njaa siku 40, watu wasitende dhambi, watatenda tu. Tena usishangae baada hapo ukasikia na mumeo amekuwa shoga. Ukakuta unatoka kwenye maombi anakuambia niambie baby. Kwa nini? Kwa sababu ili Yesu aje lazima pawe na sababu, na sababu mojawapo uovu kuongezeka. Mungu hakuangamiza watu wakati wa Nuhu, aliangamiza kwa sababu maovu yalikuwa makubwa. Tuyaonayo hayo maana yake nini? Changamka, geuka, kimbilia kwa Yesu. Na ndio maana Yesu anasemaje? Injili itahubiriwa kwa kila mtu, kila sehemu ulimwenguni mote. Kwa nini? Wale watakaokuwa tayari kupokea. Sio kwamba injili itahubiriwa ili uovu usitende, ili waovu wapate kuokolewa. Wasiotaka kufanya maovu waokolewe, wanaotaka kufanya maovu waendelee kutenda maovu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana kuna wakati mwingine hatutaki kubembelezana. Kuna lijitu linajua kabisa Yesu amemponya, Yesu amemtendea, anajua kabisa thamani ya Yesu, alafu anasema mimi bana kanisani sitaki. Ataga ukiona ukimfuatilia siku ya kwanza ya pili halieleweki, achana nalo, litakukengeusa. Litaanza kuambia bali unajua pale unajua mimi nilikuwa na mafua nilipokuwa na mafua hakuna aliyekuja kunipa. Kwa hiyo wote tukiumwa tunakuja kutupa pole. Ng'ang'ana na Yesu.
Amen.
Yesu anarudi kwa sababu ya kuongezeka maasi. Upendo umepoa. Wewe ukielewa hilo hutomlaumu mtu. Ukijua hilo hatutolaumiana kanisani. Ukijua hilo hutolaumu ndugu yako. Na ndio maana kwa sababu ya dhambi leo ndugu na ndugu wanauana. Kwa nini? Kwa sababu ya mali. Uasi. Sio wao, roho ya uasi inatenda kazi ndani yao. Yaani in short ni roho ya shetani mwenyewe inafanya kazi ndani ya watu. Amen. Narudia tena. Shetani hajawahi kutubu. Shetani hana nafasi ya kutubu. Shetani akikaa ndani ya mtu, huyo mtu hawezi kuwa na huruma hata kama ni mama yako mzazi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Si unanielewa? Unalivuta litoto lije kwa yeye, alikubali, yani unaling'ang'ania. Liambie Yesu ninakukabidhi wewe. Achana nalo litakupoteza. Amen. Bwana mimi nawashangaa mtu anasema mimi nitaolewa tu na mtu hajaokoka, nitakuja kumuokokesha. Unajuaje? Unajuaje kama Yesu ana mpango naye? Wewe uliwahi kufa kwa ajili yake? Hata likija kanisani linafuata ndoa, likishapata ndoa nduki, kwa sababu kufuata Yesu. Kwa hiyo dunia imeisha. Kwa nini imeisha? Kwa sababu maombi yameongezeka. Kwa nini yanaongezeka? Kwa sababu ni kichocheo cha kurudi kwa Yesu. Mimi nawaambia usishangae tuanzishe huu ukumbi wewe wa disco hapa. Unaona kila siku watu wanajaa. Kwa nini? Kwa sababu roho zao zinapenda maovu. Roho zao hazipendi ibada. Leo nani akikosa ibada anaugua? Na ukiona unakosa ibada Haugui, wewe ndio umekufa. Ndiye jirani yako, ukiona ndani haugui, ukikosa ibada ujue umekufa. Mwambie, najua kanisa la kwanza ulikuwa ukosa ibada unatubu. Kwa nini? Wanajua saa yoyote Yesu anarudi. Kwa nini nakupa mifano haya? Mifano hiyo. Kwa hiyo Mungu hakuangamiza dunia bila sababu. Kinachomfanya Mungu aangamize asiwe na huruma ni dhambi kuongezeka. Yaani dhambi zinapoongezeka na huruma ya Mungu inafanyaje? Inaongezeka kuokoa. Na kadiri watu ambao hawaokoki, ile huruma inageuka kuwa hasira, anaamua kuadhibu wote. Bwana Yesu asifiwe. Hebu fikiria hilo neno, Biblia inasema Mungu akasema najuta. Yaani kuna wakati Mungu anafanyaje? Anajuta. Kuna watu tunasababisha Mungu afanyaje? Ajute. Anapotenda dhambi manake Mungu anafanyaje? Anajuta. Anajuta kukuumba. Kwa nini ajute? Kwa sababu kuna mambo alitarajia. Alitarajia tabia njema, alitarajia matendo mema, alitarajia wokovu, alitarajia ibada njema, alitarajia wema, lakini mwisho wake umegeuka, umekuwa mbwa mwitu. Na Mungu anasema anajuta. Kwa ili kumbe, ili Mungu aangamize dunia, ili Yesu arudi, lazima uovu uongezeke kwa kiwango cha Yesu kujuta. Na mfano wa unyakuo ni ile safina. Kutengeneza safina. Nuhu aliingia na nani? Aliingia na watoto wake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tafsiri yake nini? Kumbe Mungu atanyakua watoto wake. Kwa lugha nyingine, atatuhamisha watoto wake. Na watoto wake ni wapi? Biblia inasema hivi, wote waliompokea Yesu wamefanyika kuwa watoto wa Mungu. Na Biblia inasema tazameni ni pendo la namna gani alilotupa Baba tuitwe wana wa Mungu, na ndivyo tulivyo. Je, wewe ni mtoto wa Mungu? Kwa hiyo unyakuo ni ajenda, kama vile Nuhu alivyookoka na watoto wake. Yesu anakuja kutuokoa watoto wake, anakuja kutuhamisha watoto wake. Wakati huo dunia hali itakuwa mbaya. Nataka nikwambie, thamani ya dunia ni kwa sababu kanisa lipo. Thamani ya hii dunia ni kwa sababu kanisa lipo. Soma kitabu cha Wathesalonike, kama sijakosea, Wathesalonike wa pili. Amen. Najisikia kuongea kwa upole sana ili watu elewe. Wathesalonike wa pili, nafikiri sura ile ya tatu. Sura ile ya tatu. Bwana Yesu asifiwe. Wathesalonike, umefika? Wathesalonike wa pili sura ile ya tatu. Sura ya pili, sura ya pili. Bwana Yesu asifiwe. Sura ya pili kuanzia mstari wa kwanza hadi ule wa 12. Hadi ule wa 12. Lakini nataka tusome ule mstari ule wa 6.
Neno la Mungu linasema, na sasa lizuialo mwalijua, yule apate kufunuliwa wakati wake.
Twende.
Maana ile siri ya kuasi hivi sasa inatenda kazi, lakini yule azuiaye sasa hata atakapoondolewa.
Lakini anasema hivi, yule azuiaye, lile linalozuia mnalijua, lakini ile siri ya kuasi kwake Ile siri ya kuasi kwake. Naomba nipunguzie kidogo, roho inakuwa kali. Kelele nyingi. Hai hai. Bwana Yesu asifiwe. Punguzia hai. Ile siri ya kuasi inatenda kazi. Kwa nini inatenda kazi? Kwa sababu lengo lake ni kuchochea dhambi. Na ndio maana nisema kwa nini maasi ni mengi? Kwa sababu roho ya uasi inafanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi tuko pamoja? Aha. Tafsiri yake, kwa nini watu wanatenda dhambi? Kwa sababu kuna roho ya dhambi inayofanya kazi ndani ya watu. Sema kwa jina la Yesu. Roho ya dhambi, roho ya uasi unayofanya kazi, ondoka ndani yako. Hautafanya kazi ndani yako kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Lakini anasema lipo lizuialo. Ni kitu gani kinachozuia? Kanisa linazuia. Yaani pasipo kanisa maovu yangekuwa mengi mno. Watu wanaogopa kuuana kwa sababu ya kanisa. Wewe unaomba kanisa litakaponyakuliwa. Sema litakaponyakuliwa. Hiyo roho itafanya kazi kwa sababu hakuna kinachozuia. Amen. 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 Halo. Kuna watu ampo na waangalia mimi na wachoraga wote hapa. Amen. Haleluya. Yaani kuna watu hapa akili zao zinawaza makande nyumbani. Haleluya. Kwa hiyo kwa sababu ya kuongezeka maasi, lakini ashukuriwe Mungu kwa sababu ya kanisa. Kwa hiyo kanisa ndio lina control mifumo yote iliyoko sasa duniani. Tutakapoondoka hakuna atakayekuwa na huruma na mwenzie. Hakutakuwa na amani tena. Watu watauana. Kufa kutakuwa nje nje. Na kanisa likiondoka, kuna kipindi tunaita kipindi cha dhiki kuu. Kutakuwa na dhiki isiyo ya kawaida. Watu watauawa na watu wataokoka kwa nguvu zao. Kwa sababu hii yapita mbele ndio uokoke haitokuwepo. Kwa sababu wahubiri hawatakuwepo na Roho Mtakatifu hatafanya kazi tena. Kwa hiyo hiyo hali ya kujihurumia. Kwa hiyo kuna watu leo wanamwacha Yesu kwa sababu ya njaa. Najua Bwana, mimi sina chakula nyumbani, nimeona hamna anayenisaidia. Wewe nani alikwambia kanisani kuna misaada ya chakula? Kanisani kuna msaada wa kwenda mbinguni kwanza. Naona Biblia inasema tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na hayo mengine mnafanya mnazidishiwa. Akusema tafuteni kwanza vya mwilini, ufalme wa Mungu kwanza, kwa sababu kabla ujana parapanda inaweza ikalia tukakuacha. Mgeukie jirani yako mwambie hapa tunafuata vya rohoni kwanza.
Vya rohoni kwanza.
Kwa wakati tuliokuwa nao, na Yesu anasema watu watakuwa wanaoa na kuolewa, na kweli hamasa ya kuoa na kuolewa saa hizi ni kubwa. Yaani mtu dunia imefika pabaya. Ukitaka kujua dunia imefika pabaya, wewe andaa mkutano wa Injili, changisha marafiki zako, ona wanakuchangia shilingi ngapi. Lakini hao andaa mkutano wa Injili mwezi wa 12, ona wangapi watakuchangia. Alafu andaa harusi mwezi wa 12, utaona mtu anakuambia mimi nitatoa 100,000, kama vinywaji niachie. Kwa nini? Kwa sababu watu wanapenda vya mwilini kuliko vya rohoni. Watu wanapenda mabaya. Uwe na harusi, uwe umekufa, watakuchongea jeneza. Hilo jeneza moja tu ni dawa ya wewe tayari matibabu yako yawe kupona. Uongo kweli? Sio kwa nini si unakuja huko. Okay. Ni kwa sababu ya kuongezeka nini? Maasi. Lakini nilikuwa nataka lile andiko anasema Na sasa lizuialo mnalijua, yule apate kufunuliwa wakati wake. Maana kuna wakati sasa hiyo roho ya kuasi ina wakati wake ambao itaachiwa uhuru sasa. Yaani nataka niwaambie, wakati huo hayo majini mnaonaga kwenye ndoto utakuwa unakutana nayo hivi waziwazi, kwa sababu hakuna anayezuia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, si mnakumbuka kwamba huku kabla kanisa lijaja kulikuwa na matunguli ovyo ovyo, uongo kweli? Watu walikuwa wanapita hapo kwenda kwenye ushirikina, uongo. Yaani mimi nashangaa sana. Ale anayekuchanja chale yuko na yeye huko kanisani. Anayekuroga. Yaani yuko kwenye ile ibada. Tusimame anasimama, ukae anakaa, tucheze anacheza kabisa. Yaani mchawi kabisa anacheza. Ana raha. Na kumwambia ongoze sala, anaongoza sala wala akosei. Alafu bado tu umo kwenye hiyo dini, umo tu kwenye hilo kanisa, umo tu kwenye hiyo jumuiya. Kimbia. Hiyo ni safina ya kwenda jehanamu. Iko safina ya waenda mbinguni. Uovu hauwezi kukaa, uchawi hauwezi kukaa, uganga hauwezi kukaa. Hivi unalijua kanisa la Yesu? Kanisa la Yesu ni mfano wa safina ya Nuhu. Anaingia mamba, Nuhu anamswaga mamba, mamba anakula nyama ya mtu, lakini kwa sababu yuko ndani ya safina ya Nuhu hakuna kutulia. Kama ni majani, wote walikula majani. Unajua safina? Kwa maana mimi hapa nasema aje mchawi, aje mganga, atakumutwa hadi atabadilika, atakuwa kubadilika au kufa. Amen. Kwa nini kazi ya kanisa ni kuzuia kurogana, ni kuzuia uchawi, kuzuia uganga, kuzuia matambiko, kuzuia, kuzuia, kuzuia. Sema nazuia.
Nazuia.
Ukitaka kujua umuhimu wa kanisa, tafuta miji ambayo hakuna kanisa. Unarogwa peupe. Niliwahi kukaa kwenye nyumba fulani. Ukikaa kwenye hiyo nyumba, yani unaangalia zako TV hivi, walikuwa wananisimulia. Wakati unaangalia TV ka usingizi kanakuja, unakabwa, alafu wanaondoka hapo wanakuachia uendelee kuangalia TV, itakuwa tamu. Bwana Yesu asifiwe. Nilipoingia mwana wa Mungu, rabaseketepa, yule mama akasema tuna swala ni jana la kuhifadhi takataka. Unafikiri naweza tunapiga mapepo, piga majini, kanyaga mizimu, kanyaga, kanyaga, kanyaga. Unafikiri ni mchezo? Ni kweli. Yaani hapa kama mji hakuna waombaji, hakuna kanisa, majini mtakuwa mnakutana nayo huko peupe. Yanakuja, sijui watu wengine wanasemaga sijui yanakwato, mimi hata sijui. Ninachojua tu ni Yesu peke yake ndo alinitokea hapa. Haya mengine siyajui. Ndio maana mimi sina muda kumwambia shetani jionyeshe kwangu, sina muda naye. Ajionyeshe huko, akija hapa ni makofi. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana mimi sina maombi ya kumwambia Mungu hebu nionyeshe anayeniroga. Sina huo muda. Muda wangu mimi ni mmoja tu. Yaani ukija hapo mimi sina muda wa kukwambia anayekuroga ni. Yaani ni kutandika hadi anayekuroga aseme. Piga. Hadi anayechezea maisha yako aseme ninatubu kuanzia leo, nimekuroga sana. Sasa usipookoka utakufa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama kanisa aliko kwenye huo mkoa hata maendeleo hamna. Kama kanisa halina nguvu kwenye huo mkoa, majini na uchawi waziwazi. Amen. Saizi muona hadi poli letu liko safi. Kwanza hata ukitembea hata usiku hamna hata kelele. Kwa nini? Kazi ya kanisa kuzuia. Kwa hiyo kama hapa tu palikuwa hapana kanisa, watu walikuwa wanaoga dawa. Sasa fikiria wakati huo unyakuo umetokea. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa likiondoka, thamani ya pesa itakuwepo. Kanisa Wala dunia itokuwepo. Ukiona watu wanagombania madaraka na wanafurahia madaraka ni kwa sababu kanisa lipo. Mimi nakwambia, wakati huu hakutokuwa na hayo mambo. Utakuwa unaokoka kwa nguvu zako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tukio lingine ni la Sodoma na Gomora. Mwanzo 18 mstari wa 20 hadi 22. 20 hadi 22. Nataka unisomee hapo chap chap ili tukamalize. Tukamalize. Mwanzo, Sodoma na Gomora. Umefika?
Bwana akasema, kwa kuwa kilio cha Sodoma na Gomora na dhambi zao.
Hebu soma, sikusikia. Unasoma? Mbona kama unaongea? Simama tu. Ehe. Biblia inasemaje?
Bwana akasema,
Bwana akasema,
kwa kuwa kilio cha Sodoma na Gomora kimezidi
kwa kuwa kilio cha Sodoma na Gomora kimezidi
na dhambi zao zimeongezeka
na dhambi zao zimeongezeka sana.
sana, basi nitashuka sasa nione kama wanaoyatenda ni kiasi cha kilio kilichoniijia,
Anasema hivi, kumbe hao watu walikuwa wanatenda dhambi. Na shida sio kutenda dhambi, shida dhambi kuongezeka. Akasema nimeona kilio cha Sodoma, manake taifa, nchi inalia kwa Bwana kwamba umenipa watu hawa, hawa watu ni wenye dhambi kupita kawaida. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hao watu walitenda dhambi kiasi kwamba hata nchi yenyewe imetoka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Yaani ni kama kitanda cha dhambi. Yaani kinabeba dhambi hadi kinalegea, kinapiga kelele, jamani nihurumie. Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo ilivyokuwa Sodoma, kwamba kilio cha dhambi, kilio cha Sodoma kimefika kwa Bwana. Ardhi ilikuwa inamlilia Bwana, anga linamlilia Bwana kwamba umenipa watu ni watunze, umenipa watu ni walishe, lakini watu hawa ni waovu sana.
na kama sivyo nitajua.
Na kama sivyo nitajua. Yaani kiasi kwamba hadi Mungu mwenyewe akaona mbinguni, hapana, nikashuhudia kwa macho.
Mstari wa 22. Basi wale watu wakatoka huko wakaelekea Sodoma.
Wakaelekea Sodoma. Niishi hapo. Bwana Yesu asifiwe. Watu hao wanamsimulia Ibrahim. Amen. Kwa nini Sodoma na Gomora iliangamia? Biblia inasemaje? Dhambi zao zimeongezeka, lakini sio kidogo sana. Amen. Lakini nataka niwaambie, dunia ya leo uovu ni mkubwa kuliko Sodoma. Ni mkubwa. Kwa nini mkubwa? Sodoma na Gomora watu walifika hatua kwamba mwanamke hana thamani. Amen. Yaani mwanaume hana hamu na mwanamke tena. Amen. Unataka kusema pastor, umeyajuaje? Kasome. Kaendelea kusoma. Amen. Kwa nini? Walipoingia kwa Nuhu na kwa Lutu, watu wa ule mji wakasikia habari zao, wakasema sisi tunawataka hao wageni uliowahifadhi tuwajue. Lutu alisemaje? Akasema hivi, nina watoto, nina mabinti zangu hapa ni mabikira, hawamjui mume. Yaani Bwana Yesu asifiwe. Ngoja niwaambie wapendwa, ngoja nihubiri hapa. Hebu mniangalie huku, mniangalie kabisa. Nasema jambo hili. Ngoja nikwambie, hakuna mwanaume anayeweza kunyamazia kitu anachosikia bikira.
Wanaume, mbona mseme wanaume? Mwanaume yoyote akisikia mwanamke hajawahi kukutana na mwanaume yoyote, kwake ni fursa. Yaani ngoja niwaambie. Ale Bwana asifiwe. Niwaambie. Yaani huku kichwani kuna weuka. Yaani huku kichwani tunaweuka, yaani tunakuwa kama wewe. Yaani wewe roho ya kumwaga damu inatujilia kwa nguvu. Tunakuwa kama vichaa. Lakini watu hawa ile bikira ilikuwa ina thamani kwao. Hawana tamaa na mwanamke tena. Tamaa yao ni kwa mwanaume. Bwana Yesu asifiwe. Hebu mrudi hapo kanisani, simama juu, sema amina. Usije ukasema kwa jina la Yesu ndio nasema hivyo. Ni ukweli. Kwa hiyo uovu wao ulikuwa mkubwa kiwango kwamba hawaoni thamani ya mwanamke kwenye maisha yao. Jinsia moja ndiyo dini. Leo yapo hayapo? Yapo hayapo? Bwana Yesu asifiwe. Dunia ya leo uovu wake ni mkubwa kuliko huo, na uovu wake haujawahi tokea. Sijawahi kuona kwenye Biblia mtu aligeuza, alibadilika jinsia. Lakini leo wako watu wanabadilisha jinsia. Kwa nini wanabadilisha jinsia? Ni kiwango cha uovu mwingi. Haya yote ni kichocheo cha Yesu kuja kulichukua kanisa. Na leo hali ya maisha ni magumu. Ugumu wa maisha unatokana na nini? Nataka nikwambie. Shetani anaendelea kuchochea ugumu wa maisha ili watu tuwe bize kutafuta pesa, ili watu tuwe bize kutafuta vya mwilini, ili watu tuwe bize kutafuta suluhisho la leo, tuache suluhisho la milele. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanapenda Yesu? Wangapi wanapenda hela? Hamna anayenyosha hapa mkono hata mmoja. Wangapi wanapenda hela? Wangapi ibada ikatokea na hela ikatokea sehemu fulani, mtakuja ibadani? Nyosha mkono. Uwe muda wa ibada kuja kanisani na mtu anakuambia njoo hapa Kaliua kuna milioni 20 yako, wapi mtakimbilia? Kwenye milioni 20. Na tena tutakuwa na maneno mazuri. Kanisa lenyewe linataka sadaka. Hapa hii milioni 20 nikichukua sitakuwa nimetoa fungu la 10. Alafu milioni 20 pale kanisani sisi tuna ujenzi. Acha tu Yesu nikachukua. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu shetani anageuza mioyo ya wanadamu ikimbilie kusolve matatizo ya mwili. Tukiogopa kufa njaa, tukiogopa kufa kwa magonjwa, tukiogopa kufa. Nakumbuka wakati wa corona watu walikuwa wanavaa mask kwenye kichwa, barakoa. Lakini siku moja ninatoka sehemu fulani kwa Dar es Salaam, nafika Mbezi pale, nakutana na mtu amevaa barakoa lakini amekanyagwa na lori. Kajizuia asipate corona, hakuzuia asipate kifo. Unaweza ukazuia kufa njaa, lakini huwezi kuzuia mauti. Wakati unasema acha nisiabudu leo, nitaabudu wiki ijayo, nikafanya jambo fulani, kumbe kule kuna mauti yako. Wakati unaacha ibada leo, ngoja nikafanya jambo fulani, anitatubu, utaenda kule, kumbe kule kule parapanda inalia na wewe unabaki. Nataka kukwambia Mungu hakuwanyakua, hakuenda kuwaokoa wana wa Israeli bure. Mateso yalipoongezeka ndipo akalinyakua, akaenda kuwaokoa. Mateso yanayopitia kanisa leo yanashawishi Yesu kuja. Ndio maana mimi sishangai kama kuna makanisa yanafungiwa, mimi sishangai. Sishangai. Sishangai vita kuongezeka, sishangai. Sishangai manunguniko Lakini uyaonayo hayo, sema niyaonayo hayo, ujue Yesu yuko karibu. Anasema haya yote ni dalili ya uchungu. Maana nini? Unapoona maovu ni uchungu, yani Yesu, uchungu unazidi kuongezeka ndani ya Yesu. Nataka nikupe ufunuo. Uonayo eti wa mama mnazaaga bila uchungu. Uchungu ukiongezeka mnakimbiliaga wapi? Mbona mseme kwa nguvu wa mama? Uchungu ukiongezeka unaenda wapi? Kwenda kuleta mtoto. Uongo kweli? Maana unajua ndio wakati. Nataka nikwambie, uonayo hayo maovu yanapoongezeka, heshima imepunguka, adabu haipo. Ukishaona hayo ujue uchungu. Hiyo yote ni vichocheo vya uchungu ndani ya Kristo aje kulinyakua kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Nikuulize swali. Nikuulize swali. Unajisikiaje? Umempeleka mtoto shule. Hebu kuweni huko. Kuna watu wanachezaga na watoto. Mimi nawashangaa. Hao watoto parapanda hawapo. Utabaki tu utakuwa wakati unacheka toto shaka chomoka afu umebaki. Amekuachia nguo. Mungu anakuambia endelea kucheka na nguo zako. Mtoto akikusumbua wakati mwingine bonyeza konzi, mwambie tulia, zamu yangu na mimi kupata vya kwangu ili niende mbinguni. Sio unachekea mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Krasieli mwenyewe anajua nikimwambia wewe anakaa chini. Wewe una litoto lina miaka yule pale ana miaka miwili tu. Nikimwambia tu wewe anakaa na adabu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani tukigongana uso tu hivi anajua hapa hii sura hii haina kucheka. Kwa nini? Kwa sababu saa tuliyokuwa nayo wakati wa ibada ni ibada. Mpe Mungu ibada, maana hiyo inakusaidia kukuandaa unyakuliwe. Amen. Usipokaa vizuri kashetani katakuwa kila siku kwenye ibada kanafinya katoto kako ibadani umecheza umetoka kapa. Wekeni mikono kuanzia nyumbani. Unaambia leo ukilia na kuzabua. Alafu namuombea kwa jina la Yesu hakuna kulia. Bwana Yesu asifiwe. Unapoona magomvi mahali mahali ni kwa sababu Yesu yuko karibu kuja. Biblia inasema muonayo haya ni dalili ya utungu. Ni dalili ya utungu, manake dalili ya uchungu ni vitu ambavyo vinampa Mungu uchungu, aanze kufanya maamuzi magumu, asivumilie mabaya, asivumilie shida, asivumilie mapito, asisubiri subiri, aamue kutunyakua. Ndio maana Petro anasema yeye ni mvumilivu kwetu. Amen. Nataka niwaambie, Biblia inasema shetani ameshuka chini akiwa na ghadhabu nyingi, akijua na wakati mchache. Nikikuuliza wewe una mipango ya miaka mingapi? Yakini unaona kabisa na miaka 10 ya kuishi. Lakini shetani anapokuja kwako aone kama una miaka 10 ya kuishi, anaona kama una pointi moja ya kuishi. Na ndio maana akikukamata anakung'ang'ania kwenye hilo eneo usitoke. Juzi nilikuwa naongea na mtu kama nikamwambia, inakuwaje unakuaga moto baadaye unakuwa unapoa? Anasema inatokea tu, najisikia kuabudu, lakini wakati mwingine unakuja tu hali tu inakuja. Na tangu Yesu hadi leo ni miaka mingapi? Miaka mingapi? 2000. Na siku moja mbinguni ni sana miaka mingapi huko? 1000. Haya, 6000 gawanya kwa 1000 ni sawa sana siku ngapi? Wapendwa, mko hapo? Siku 6. Na Biblia inasemaje? Fanya kazi siku ngapi? Ya 7. Kwa hiyo tangu Wanadamu tumeanza kuishi hadi leo mbinguni tuna siku hizi siku 6, na shetani amekaa mbinguni. Kwa shetani anafanya kazi, anahangaika na wewe, sio kwa hesabu ya duniani. Mwambie jirani, mwambie mpendwa, shetani, hebu mshike bega, mshike, mbona mshikani, hamsemeshani? Mwambie mpendwa, shetani anahangaika na wewe kwa hesabu ya mbinguni, sio kama unavyoishi wewe. Wakati wewe unajiona mimi ni mzee, nimekaa sana kwenye, yaani shetani anaona wewe bado kijana na anakupelekesha. Kwa nini? Kwa sababu ana wakati mchache. Kuna magonjwa ya ajabu yanainuka na yataibuka. Mpendwa, ninakwambia hivi, leo unatulia hapa Urambo, unajenga nyumba hapa Urambo na unakaa, ni kwa sababu Yesu hajarudi. Vitu vyote unavyovifanya unaona vina thamani kwa sababu Yesu hajarudi. Wakati huo unakatwa sikio, unampenda Yesu, wanakata na kidole kidogo. Halafu kumbuka bila ganzi. Utaweza? Kama kweli leo kwa sababu ya kukosa chakula unamwacha Yesu. Leo kwa sababu huna nyumba unamwacha Yesu. Leo kwa sababu hujaolewa unamwacha Yesu. Leo kwa sababu hujaoa unamwacha Yesu. Leo kwa sababu umeuza hujapata faida unamwacha Yesu. Je, uko tayari kuokoka kwa nguvu zako? Uko tayari? Sana. Jina lako liwe kwenye kitabu cha uzima. Mpendwa unayenisikia, ulioko hapo, ulioko mtandao, ukiona mambo yanatokea, maovu yanatokea, injili inahubiriwa sana, ujue ni kwa sababu Yesu yu karibu kuja. Yesu anarudi. Hakikisha una Yesu. Biblia inasema Nuhu alikuwa na Bwana, alitembea na Bwana. Tembea na Yesu mpendwa, uwe na Yesu. Ninasema na wewe mwenye masikio haya, hakikisha unakuwa wakati wa kufanya mchezo, sio wakati wa kuzubaa. Tembea na Yesu. Hata usiposema amina, mbingu zimeandika, Kristo nilichomtuma amesema. Vijana tuwe na Yesu, wamama muwe na Yesu, wababa tuwe na Yesu, watoto wetu muwe na Yesu, Tanzania uwe na Yesu, Urambo uwe na Yesu, maana pasipo Yesu hakuna kunyakuliwa. Yote tunayaona ni ya kitambo. Chakula unachokula ni kitamu kwa sababu kanisa lipo. Biblia inasema anapiga magoti kutubu. Wewe umekaa na kwazo, anasema simsamehe. Nitahakikisha huyu mume wangu nitamkomesha. Parapanda buru mwenzio kaenda. Hakikisha mke wangu aje niombe msamaha. Si mtu ataenda, wewe unabaki. Unasema hao watoto wangu watakwenda, wewe unabaki. Itakuwa aibu. Itakuwa aibu. Itakuwa aibu. Ni wakati wa kuambizana ukweli. Jesus is coming. Maisha sio dhambi, sio kosa kutafuta pesa. Ni muhimu kuwa na fedha, lakini ni muhimu kuwa na Yesu. Ni muhimu kuwa na maisha mazuri. Ni muhimu kula vizuri.
Ni muhimu kuwa na watu wema, ni muhimu sana, lakini jambo la msingi ambalo limebeba hatima ni Yesu. Ni Yesu. Kuna mtu anaitwa Ayubu, alikuwa na kila kitu. Funika macho. Je, wewe una Yesu? Na wewe unanisikia kwa njia mtandao? Mambo yanayotokea ni kichocheo cha kuja kwa Yesu, ili Mungu asiwe na uvumilivu tena. Asiwe na uvumilivu tena. Ukiangalia kitabu cha Tesalonike, anasema Bwana ameachilia nguvu ya upotevu ili wasioamini wahukumiwe. Kuna watu wana mioyo migumu. Ninakuombea usiwe, hautaweza kununua chochote wala kuuza chochote pasipokuwa na chapa ya mpinga Kristo. Muda mfupi sana. Ukiwa umefunika macho, ukiwa umefunika macho, popote uliko unanisikia, iwe Facebook au YouTube, na walioko hapa, nataka ujiulize swali: kama Yesu akija hapa, una uhakika wa uzima milele? Yesu anakuja kuwachukua walio wa kwake. Nimekupa mifano mitatu ambayo inaashiria Yesu anarudi. Mfano wa gharika, mfano wakati wa Nuhu, mfano wa Sodoma na Gomora, mfano wa wana Israeli kutoka Misri. Lakini nataka nikwambie, duniani tumekuja kupitia vya kwetu vitusaidia kwenda mbinguni. Nataka ukiwa umefunika macho yako, nataka jiulize swali: je, Yesu akija unaenda mbinguni? Kweli wewe una mahusiano mazuri na Mungu? Kweli wewe una mahusiano na Mungu? Na Mungu hapo hapo ulipo. Mwambie kikweli, Mungu, nahitaji kuanza na wewe upya. Nahitaji kutengeneza na wewe tena. Kuna mahali nilipwaya, niliona wokovu ni wa kawaida, niliona ibada ni ya kawaida, niliona maisha yangu ni ya kawaida. Hebu nyosha mkono wako, usimwangalie mtu, funika macho, funika macho yako. Kila mmoja na maisha yake. Wengine ni hasira, wengine ni uzinzi wa sharati, wengine kiburi cha uzima. Alafu fuatisha maneno hapo. Nimesema kanisa lote tunyoshe mikono juu na tusimame saa hii, muda mchache tu. Alafu funika macho yako, nyosha mikono juu. Alafu fuatisha maneno hapo. Na wewe ulioko mtandaoni unaungana. Roho ya uongo, roho ya uzinzi, roho ya uasi, toka, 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 toka. Ewe roho ya shetani unayenikatisha tamaa, mapepo mnaonitumikisha kwenye uovu, Kwa jina la Yesu, toka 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 kwa jina la Yesu. Ugumu wa maisha, toka, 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 toka kwa jina la Yesu.
Gumu
Ibilisi inayofanya kazi ndani yangu, kwenye maisha yangu, kwenye uzao wangu, kwa watoto wangu, kwa wateja wangu, kwa watu wangu, toka, toka.
roho ya Ibilisi inayofanya kazi ndani yangu, kwenye maisha yangu, kwenye uzao wangu, kwa watoto wangu, kwa wateja wangu, kwa watu wangu,
Hiyo yamkini ni uganga na ushirikina. Kataa hiyo roho kwa jina la Yesu. Toka ndani yako, toka kwa jina la Yesu. Maana hiyo roho inasema inatenda kazi. Roho ya uasi inatenda kazi, roho ya uasi inatenda kazi, inayotenda kazi kwa watoto wangu, inayotenda kazi kwa mabinti, inatenda kazi kwa vijana, inatenda kazi kwa wamama. Toka kwa jina la Yesu. Haya, omba, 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 omba. Bado sisikii hata kuomba kiregevu. Pigeni shetani. Ukiacha macho hiyo, kamata macho, una macho ya tamaa, kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Hiyo maiki iko wapi? Nisaidie kwa.
Toka kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu. Toka ewe uovu. Toka ewe laana.
Piga, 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 piga. Toka hiyo roho ya urithi, toka hiyo roho, roho inayokutesa wewe, unajua roho ya uasi inafanya kazi kwenye eneo gani? Ya
Toka kwa jina la Yesu, achia watu wa Mungu katika jina la Yesu Kristo. Kila hizo roho ninaziamrisha kwa jina la Yesu Kristo, ninaziapisha kwa jina la Yesu Kristo, ninakuapisha toka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu ninajisambaratisha katika jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu. Ewe roho ya uasi, achia kanisa la Bwana, achia kanisa la Bwana kwa jina la Yesu Kristo. Kila roho ya uasi ndani ya nafsi zetu, kila roho ya uasi ndani ya roho zetu, kila roho ya uasi imekamata
uasi iliyokamata mwili, iliyokamata nafsi na roho yako, iliyoshika watoto wako, iliyoshika watu wanaokuzunguka, piga.
Yesu, kwa jina Yesu, toka kwa jina Yesu.
Yesu, toka kwa mamlaka, toka kwa jina la Yesu, achia, achia mateso, achia uadui kwa jina la Yesu Kristo.
Tunakuachia imekamata nafsi, achia hiyo nafsi, achia hiyo nafsi kwa jina la Yesu. Toka kwa jina Yesu, toka kwa jina Yesu, toka makazini, toka kwenye ndoa, toka kwa watoto, toka kwenye uchumi, toka kwa jina Yesu, toka kwa jina Yesu, toka kwa jina Yesu, toka kwa jina Yesu, kwa jina Yesu.
Hutaweza kusimama, hutaweza kusimama katika jina la Yesu Kristo. Apisha, achia watoto, achia watoto, achia fahamu, toka katika toka katika kwa mamlaka, kwa mamlaka, achia, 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 achia fahamu, achia akili kwa jina la Yesu.
Katika jina la Yesu, katika jina Yesu, katika jina Yesu, katika jina Yesu. Pigwa roho ya uasi ndani ya maisha ya watu, pigwa roho ya uasi ndani ya nafsi za watu, pigwa roho ya uasi kwa jina la Yesu, pigwa roho ya uasi tena.
Kila roho unayotuma ili watu wapate tamaa kwa jina la Yesu Kristo tunaziapisha kwa jina la Yesu hizo roho za uzinzi kwa jina la Yesu, roho za hasira, roho za usengenyaji, toka kwa jina la Yesu, kwa mamlaka, roho za udanganyifu, toka katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Achia kanisa la Bwana, achia kanisa la Bwana, achia kanisa la Bwana kwa jina la Yesu, achia watu wa Mungu kwa jina la Yesu, achia maisha yetu, achia maisha yetu kwa jina la Yesu Kristo, toka ndani yetu kwa jina la Yesu.
Ilipomvaa ikamsingizia Eva, haikutubu. Piga hiyo roho, piga hiyo roho, piga hiyo roho. Ndio inatenda kazi ndani ya kanisa, inatenda kazi ulimwenguni leo.
Kwa jina la Yesu.
Unatupeleka kwenye kamata
Hiyo roho ya uasi,
Toka katika jina la Yesu.
zetu, tunaelekea kwenye mabaya kwa jina la Yesu.
Toka kwa jina la Yesu.
omba, acha kulegea, acha kulegea.
Achia,
Ukilegea unachoka, unachoka, unachoka.
Pigwa kwa moto,
Piga, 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 toka, achia watoto, achia watoto. Haya, ng'oa, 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 ng'oa. Hicho ikikukosesha, kinachokukosesha ng'oa leo.
kwa jina la Yesu, jina la Yesu,
Haya, ng'oka, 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 ng'oka. Hiyo roho ikikaa kwenye macho, ikikaa
kwa jina la Yesu. Wewe urudishe nyuma maisha yetu na ndoa zetu za kiroho, toka kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Unapigwa, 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 unaanguka, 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 unaanguka kwa jina la Yesu, unaanguka kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Tunakukataa kila eneo katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, popote ulipoweka toka kwa jina la Yesu. Hutapata matuo katika miji yetu, hutapata toka kwa mamlaka. Achia watoto wetu, achia vijana, achia mabinti, achia kina mama.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
mpya. Bwana tuvika nguvu mpya, Bwana tuvika nguvu mpya, Bwana tuvika nguvu mpya ya kuokoka siku za mwisho, nguvu mpya, nguvu mpya ya kutusaidia kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu,
Omba, omba watoto, ombeni, ombeni, ombeni.
Tunahitaji
Rimando zakatayaba, rimando zakete parata, pepo, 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 mapepo, toka, toka majini, toka mapepo, toka magonjwa, toka mateso, toka mabaya, toka uchawi, toka uganga, toka mizimu, toka kwa jina la Yesu.
nguvu, ya uwezesho Jina Mtakatifu, kuishi katika wa Mungu kwa jina la Yesu. Tunaachilia nguvu, uwezo wako, mamlaka Bwana, nenda mbele yetu, tuvike nguvu zako, tuvike uwepo wako jina la Yesu.
Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Na wewe unahitaji msaada, kimbia mbele. Wewe unahitaji msaada, kimbia mbele kwa jina la Yesu Kristo.
Ripasakatayaba. Wewe unahitaji msaada, unahitaji msaada, kimbia mbele katika jina la Yesu. Aposakatayaba ripasakatelidaba. Iwe unaugua, njoo mbele. Iwe unahitaji msaada, kimbia omba. Ukija mbele, endelea kuomba. Ripatosakata, toka kwa jina la Yesu, toka kila nguvu, toka na washa moto. Ewe roho ya uasi, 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 uliyegeuka tabia mbaya, uliyegeuka hasira, uliyegeuka uchungu, toka, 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 toka. Haya, tapikwa, tapikwa, tapikwa. Hiyo nguvu inatoka kiunoni, hiyo nguvu inatoka kiunoni, hiyo nguvu inatoka. Haya, inaachia kwa jina la Yesu. Naamuru moto, nawasha moto, nawasha moto, nawasha moto kwenye hiyo madhabahu, nawasha moto, nawasha moto. Haya, teketea, haya, teketea, haya, teketea. Hiyo nguvu iliyokamata, iliyo mepesi kukimbilia maovu, toka kwa moto, toka kwa moto, toka kwa moto. Rabasipitipa yakataya paraba rabasakatayaba rimandoridabaya rikatusakataya, kukata tamaa, kuchoka, kukataliwa. Haya, ondoka, ondoka, ondoka kwa jina la Yesu. Majini, mapepo, ripakusakata yakatayaba rapatayaba rapatayaba. Ewe roho ya uasi, kwa jina la Yesu, nawasha moto, nawasha moto, napiga, napiga, napiga iliyokamata mwili, iliyokamata nyonga, iliyokamata nafsi, iliyokamata roho, toka kwa moto, toka kwa moto, toka kwa moto, toka kwa jina la Yesu, toka chochote, roho ya uandiki, roho ya uchawi, roho ya uganga, roho ya ushagati, roho ya uzinzi, ninapiga leo kila hali inayokutesa, toka we roho, toka roho ya mateso, toka kwa jina la Yesu, toka kwa moto, ripasakata yakatayaba yakatayaba, toka ng'oka, toka ng'oka, toka ng'oka, toka ng'oka kwa jina la Yesu. Rikatayaba yakatayaba yakatayaba, toka chia, toka majini, roho ya mizimu, roho ya uchawi, roho ya mateso, toka chia, toka nenda, toka nenda kwa jina la Yesu. Ripatosakata, roho ya uasi, roho ya uasi, toka, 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 toka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, toka, ondoka, toka kwa jina la Yesu, toka, ondoka, toka, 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 toka kwa jina la Yesu. Simama mnisaidie, simama, simama. Uliyepita mbele, simama. Ripasakata ripatoseketeka kwa jina la Yesu. Wewe roho ya uasi, wewe roho ya kuzimu, toka ndani yako, toka chia, toka, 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 achia roho yako, achia maisha, achia afya, achia tabia, achia nyota, achia nyota, achia leo kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Achia. Rikarabakolinabatayaba ripatoseketeketepa, toka machia mtu, toka chia maisha, toka chia akili, toka chia, toka, toka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, toka roho ya kuasi, toka kwa jina la Yesu, toka ya nguvu, toka roho ya upotevu, toka ng'oka, toka kwa jina la Yesu, toka yeyuka, achia akili, toka roho ya kuasi, roho ya kuasi, roho ya mizimu, roho ya frimasa, roho ya kafara, roho ya mauti, toka, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka chia, haya, chia maisha kwa jina la Yesu, toka chia.
Achia maisha, achia kwa jina la Yesu, achia maisha, achia kwa jina la Yesu, achia maisha, achia kwa jina la Yesu, achia kwa jina la Yesu.
Na kuamrisha in Jesus' mighty name,
Toka kwa mamlaka, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu,
I command to come out. Toka nje, toka nje, toka nje, toka nje, toka nje,
moto, moto, moto,
Achia roho yako. Tosha kata. Toka nje. Toka kwa jina la Yesu. Toka. Toka. Toka nje. Ewe roho ya kuasi. Toka nje kwa jina la Yesu. Toka nje kwa jina la Yesu. Toka roho ya uasi. Roho kamata. Roho kamata. Toka nje kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Toka roho ya kuasi. Toka roho ya asi. Toka ndani. Toka roho ya nyoka. Toka na kuingia. Toka. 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 Toka nje. Achia roho yake. Achia nyoka. Achia akili. Achia roho yake. Achia nafsi. Achia mwili. Achia roho. Toka nje. Toka nje. Toka nje. Toka nje. Toka nje haraka. Rudisha akili. Achia maisha yako. Kwa jina la Yesu. Ninaangamiza roho ya kuasi. Toka nje kwa jina la Yesu.
Narejesha hiyo nafsi, hizo fahamu, hizo akili zikarejee kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu tunarejesha, tunarejesha
Posaka.
kwa jina
Ripakosa. Roho ya kuasi.
la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu,
Toka nje watoto. Toka nje. Kwa jina la Yesu. Toka. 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 Toka achia nafsi. Toka achia roho yako. Toka achia mwili wako. Kwa jina la Yesu. Toka nje. Toka nje kwa jina la Yesu. Toka moka nje kwa jina la Yesu Kristo. Ripasaka. Yakatayaba. Toka roho ya kuasi. Toka roho ya asi. Toka kwa jina la Yesu. Toka ya bahari. Toka ya kuzimu. Toka ya kwenye madhabahu. Toka kwa jina la Yesu. Toka achia mwili. Toka achia nafsi. Toka achia roho. Kwa jina la Yesu. Toka achia roho yako. Toka achia nafsi. Toka achia mwili kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Tosha. Shakarabata. Sadaka tuamue sadaka yako hapo. Bado nataka tuombe kwa dakika chache tu. Alafu tuimbe ule wimbo sasa. Wewe ni mfalme wa wafalme, Simba wa Yuda, Yesu tawala. Kama shika sadaka yako.
Wewe ni mfalme wa wafalme,
Shika Simba wa Yes. Nisaidie wanafunzi na mkopa.
Yesu tawala.
Yeye ni mfalme.
Wa wafalme, Simba wa Yuda, Yesu tawala. Wewe ni mfalme, mfalme wa wafalme.
Mwabudu Bwana, mwabudu Bwana. Akupe nguvu leo. Ya Yesu tawala. Simama juu. Yesu, Yesu tawala. Wewe ni mfalme wa wafalme. Funika macho yako. Mwambie wewe ndio mfalme wa kunisaidia nyakati hizi. Yesu.
Shika sadaka yako. Nataka nikuombee. Kanisa lote pita mbele. Kanisa lote pita mbele. Kanisa wote, wote washirika wote. Kila aliyefika kwenye ibada hii. Weka mstari vizuri. Nataka nikuombee. Yes. Ndiyo Bwana. Funika macho yako. Usakadabaka. Yesu. Mwabudu Bwana, funika macho, acha kuzubaa. Nyosha mikono yako. Kila mmoja amechoka. Uzima wa Yesu. Wewe tu Bwana. Wewe tu Bwana. Wewe tu Bwana. Yes. Endelea kuimba. Mwambie Bwana, ninataka tawala maisha yangu. Mwambie Yesu, tawala maisha yangu. Biblia inasema mngojea Bwana watavikwa nguvu mpya. Mwambie Bwana, nimekuja kutafuta nguvu mpya. Nitoke na nguvu mpya. Nguvu mpya kushinda. Ninataka nguvu mpya. Nataka nguvu mpya. Bwana Yesu. Risakalabata. Riko rita osakatayama. Ziperina mandosaka. Rikorina moridoritaba. Ribo sakataya. Morina mandos. Ikiwa Horida bakorida bata. Ya ayaba. Rimando seperibando. Zakandeba. Rikete parabadu. Ribando sakatayama. Pokea neema. Abudu Bwana. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Ikiwa unapita mbele, kama unasikia kuomba endelea kuomba. Kama unasikia kunena endelea kunena. Kama unasikia kuomba endelea kuomba. Kile unachosikia ndani ukifanya. Kwa dakika chache sana. Tuna dakika chache. Tuna dakika chache. Tuna dakika chache. Dakika chache tumwambie Mungu, ninataka nguvu zako. Nimekwama mara nyingi, nataka niongezee nguvu ya kushinda ulimwengu unaoongezeka maasi. Baba, katika jina la Yesu, tumekuja na sadaka zetu, tumekuja Bwana na vyote tulivyo navyo, tumekuja Bwana, tumesikia neno lako, tunahitaji nguvu zaidi. Ninawaleta watoto wako hapa na wale walioko mtandao. Tumekuja Bwana na shukrani, Kwa nguvu. Roho Bwana utusaidie. Roho Bwana wasaidie watoto wako. Pokea nguvu kwa jina la Yesu. Pokea nguvu kwa jina la Yesu. Ninaamuru nguvu ya Ninaamuru uwezo wa Bwana uwe pamoja nawe. Acha kuzubaa, nimeshafunika macho, tafakari. Maana kufunika macho ili umwambie Mungu kile unachotaka utoke nacho leo. Shakatayaba. Rimando seketa. Bwana tunataka nguvu mpya. Bwana tunataka nguvu mpya. Bwana tunataka nguvu mpya. Bwana tunataka nguvu mpya. Katika jina la Yesu. Bwana tunataka nguvu mpya. Bwana tunataka nguvu mpya. Katika jina la Yesu. Nguvu ya kuamka tena kwenye ibada. Kuinuka tena kiuchumi. Kuinuka tena kiroho. Katika jina la Yesu. Tunataka hiyo nguvu tena. Tunataka hiyo nguvu tena. Tunataka hiyo nguvu tena. Tunataka hiyo nguvu tena. Tunataka moto tena. Tunataka uamsho. Tunataka kuishi maisha matakatifu. Roho Bwana saidia watoto wako. Kuabudu kwetu kusiwe bure. Kuomba kwetu kusiwe bure. Maisha yetu yasiwe bure. Naomba nguvu ya Mungu juu ya kila mmoja. Ninaomba nguvu ya Mungu juu ya kila mmoja. Katika jina la Yesu. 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 Pokea hiyo neema. Sakatayaba. Rima sakatayaba. Zekete paradis. Rikato seketepa. Zakataya paradis. Riko sakatayaba. Zakataya kurilaba. Zakataya barata. Zekete paradisa. Zakateketepa. Ripaseketepa. Katika jina la Yesu. Pokea uwezo kwa jina la Yesu. Pokea hiyo nguvu kwa jina la Yesu. Pokea neema kwa jina la Yesu. Pokea nguvu mpya kwa jina la Yesu. Pokea nguvu mpya kwa jina la Yesu. Pokea nguvu mpya kwa jina la Yesu. Pokea baraka kwa jina la Yesu. Pokea muujiza kwa jina la Yesu. Pokea baraka kuanzia leo. Usiwe mtu wa kushindwa, ukawe na nguvu nyingi kuliko uovu. Pokea nguvu nyingi kuliko uovu. Pokea nguvu nyingi kuliko uoga. Pokea nguvu nyingi kwa jina la Yesu.
Amen.
Umaskini, ugumu wa maisha, mateso, magonjwa, maumivu, toka kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu. Kila sadaka iliyotolewa kwenye madhabahu na kila mtu wa sadaka aliye mbali aliyoko mahali hapa, nguvu ya Bwana ya kubarikiwa ikamfuatie kwa jina la Yesu. Afunguliwe awe huru kwa jina la Yesu. Watoke kwenye mateka na mateso. Pokea baraka na neema kupita kawaida kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, ninakushukuru, ukawajalie mema na neema wasio wa kawaida katika jina la Yesu. Amen. Piga Yesu makofi mengi. Leta sadaka yako. Unaweza kuweka sadaka yako sasa.
Sadaka yako kwa namba 0653 47 9393, 0653 47 9393. Nataka tuombe. Baba, katika jina la Yesu, naleta matoleo yote, sadaka zote, kila aliye na dhaka, dhabihu, shukrani, dhabihu zote, Bwana Yesu, ninaleta kwako. Wako wanaotuma kutoka mbali, kwa mamlaka uliyonipa, ninaamuru wabarikiwe, waishi maisha baraka. Ninaamrisha roho ya maskini, pepo la maskini, pepo la hasara, pepo la uvivu, toka katika maisha yao, toka katika kazi zao, toka katika mishahara, toka katika ajira, toka katika maono, toka katika biashara zao kwa jina la Yesu. Walioko mikoa mbalimbali na mataifa mbalimbali, ninaamuru kwa jina la Yesu, wasikose chakula, wasikose fedha, wasikose wateja, wasikose vyeo, wasikose mapato mengi. Ninaamuru utajiri kwenye maisha yao. Kila sadaka naiambatanisha na damu ya Yesu, ikanene mema kwenye maisha yao. Waliotolewa sadaka ili wahukumiwe, kwa sadaka ya damu ya Yesu ninabatilisha katika jina la Yesu Kristo. Wewe shetani ukae kwenye kazi zao, wewe shetani unayeharibu kazi zao na maisha yao, toka katika maisha yao, toka kwa jina la Yesu, toka katika baraka zao, toka katika mema yao, toka katika nafasi zao, toka na piga kwa moto wa Roho Mtakatifu na kwa jina la Yesu. Ewe baraka, habari njema, taarifa, fursa zikapatikane kwa wingi katika jina la Yesu Kristo. Ninaamuru ustawi, ninaamuru ubarikiwe kila aliyetoa dhabihu kwenye madhabahu hii. Ninaomba Bwana ukambariki. Ninaamuru maisha ya baraka, sio maisha ya mateso, maisha ya baraka. Kila mbegu ikazae zaidi ya mara 100 katika jina la Yesu Kristo. Amen. Yule alaye afe katika jina la Yesu. Chuma ulete afya katika jina la Yesu. Mikosi ife kwa jina la Yesu. Laana ife kwa jina la Yesu. Mateso yafe kwa jina la Yesu. Ugumu ufe kwa jina la Yesu. Umasikini ufe kwa jina la Yesu. Pokea baraka, pokea nguvu, pokea utajiri, ubarikiwe, kazi zako zibarikiwe, uzao wako ubarikiwe. Pokea neema ya pekee ya kubarikiwa katika jina la Yesu. Pokea wokovu na afya njema. Ule mlango unayokula uchumi wako, unayokula mema yako unafungwa, ninafungulia mlango wa mema kwa jina la Yesu. Zuio liondoke kwa jina la Yesu. Mkwamo uondoke kwa jina la Yesu. Roho ya mkwamo toka. Pokea baraka, pokea spidi ya kufanikiwa, ukabarikiwe kupita kawaida. Mifugo yako ikabarikiwe kupita kawaida. Mazao yako yakabarikiwe kupita kawaida. Biashara yako ibarikiwe kupita kawaida. Kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Mungu akubariki sana. Karibu sana na Mungu akufanikishe. Amen. Amen. Piga Yesu makofi ya kutosha.